Bana mtazamaji wa ZTV, kwanza hapo awali niliweza kukuahidi kwamba nitakuletea sini ya pili katika video ya Msukule, video ambayo Founder TZ ameweza kushirikishwa na msanii anaitwa Y Prince. Ase, hii ni ngoma kubwa sana ambayo kwa sasa inasumbua sana vichwa mbalimbali vya habari, lakini vile vile hata kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakiishia zaidi kutokana na ubunifu ambao umefanyika humu ndani. Sasa huu ni mwendelezo wa ile sini ya kwanza ambayo niweza kupatia katika video ambayo iko chini hapo. Sasa hii ni video ambayo inakuelezea wewe mtazamaji sini ya pili ya wimbo huu. Kwenye sini ya pili, yule jamaa ambaye alikuwa anamwaga Founder TZ kwenye sini ya kwanza anaonekana hapa akiwa na Founder TZ kwenye eneo la shambani. Ni eneo fulani hivi kwamba limejitenga na kuna sehemu ambazo zinalimwa mazao mbalimbali. Ukitazama vizuri hapa kuna mazao ya chakula kama mahindi na mazao mengine, lakini wanaonekana watu ambao wakiwa wamevalia makanzu kama nguo fulani hivi, mashuka. Ukitazama vizuri hapo unaweza ukaona kuna mashuka ya aina nyeusi na rangi nyingine mbalimbali wakiwa wamejifunga pia na vitambaa vyekundu. Sasa ukitazama vizuri hapo unamwona yule jamaa akiwa kama anawatumikisha wale watu ambao wako katika eneo hili wanafanya kazi. Sasa hapa akaletwa Founder TZ, na kwenye sini hii Founder TZ anakutana na Y Prince, mtu ambaye ameimba, mtu ambaye ameweza kumshirikisha Founder TZ kwenye wimbo huu. Na kufika hapa basi Y Prince kama akawa anamkaribisha Founder TZ katika eneo hili na anamwambia kwamba huku ni kazi tu kwenda mbele, hakuna kupumzika kama ulivyokwisha kuzoea. Basi vumilia eneo hili na tufanye kazi, kwa sababu eneo hili ni kazi zinapigwa kwenda mbele. Na inaonekana eneo hili watu mbalimbali, wazee na wengine wengi wakiwa wanapiga kazi, lakini vile vile mazao mbalimbali kama michicha ikiwa inaonekana hapa kwenye hii sini ya pili. Lakini vile vile anaendelea kuonekana yule jamaa ambaye alikuwa anamwaga Founder TZ kwenye sini ya kwanza, lakini kuna kiongozi mwingine ambaye anawaongoza watu ambao wanafanya kazi katika eneo hili wakiwa wanalima, yaani wanafanya kazi kwa kutumikishwa. Sasa hii ni tafsiri halisi ya kile ambacho kimeimbwa humu ndani, yani ngoma ya Msukule, vile ambavyo wamejaribu kupeleka ujumbe kwa jamii kupitia ubunifu huu mzuri kabisa ambao Founder TZ pamoja na Y Prince wameweza kufanya. Sasa hiki ni kikubwa sana ambacho Founder TZ anaendelea kukionyesha kwenye tasnia yake ya muziki hapa nchini Tanzania, kwa sababu umri wake ni miaka 14, lakini vitu ambavyo anavifanya ni vitu vikubwa, na amekuwa akiwagusa watu mbalimbali ambao wanakuwa wanamfuatilia kila siku kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na ubora wa kazi yake ambao Founder TZ amekuwa akiifanya. Sasa hii ni ZTV, na kubwa zaidi ili kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa, cha muhimu ni kuweza kusubscribe chaneli yetu. Lakini licha ya kusubscribe kuna alama ya kengele iko chini hapo. Ukigusa alama ya kengele, ukienda sehemu ukibonyeza all, itakupeleka wewe na kukufanya kupata notification zetu za kila siku ambazo tunakuwa tunakupandishia habari hapa hapa kwenye chaneli yetu pendwa kabisa. Lakini vile vile usiache wala kusita mtazamaji ku like video zetu, ku comment video zetu, vile vile hata kushare basi, ili mtazamaji mwingine naye aweze kupata fursa ya kuweza kutazama video zetu mbalimbali ambazo kila siku ya wiki Jumatatu mpaka Jumapili tumekuwa tukikupandishia hapa hapa, na habari zetu motomoto umekuwa ukizipata ndugu mtazamaji.